Hatua ya kuboresha mazingira ya shule ya msingi Azimio, serikali ilitenga zaidi ya shilingi milioni 3 ambazo zilijenga vyumba vya madarasa 9, vitundu vya vyoo 16, kichomea taka kimoja pamoja na jengo la utawala. Na hapa mratibu wa mradi wa Wajibu ni Miss Temba ambaye anaeleza kazi ya kamati ambazo ziliundwa kufuatilia miradi ikiwemo shule ya msingi ya Azimio.
Hii inaonyesha kabisa tija ya hizi kamati kwamba zimefuatilia, leo zimerejesha kwa wananchi. Wananchi wametoa maoni yao, lakini wamefurahishwa na uwepo wa hizi kamati. Tumeweza kusikia maoni ya watu mbalimbali na pia wakiomba wadau kamati hizi ziundwe na kwenye maeneo mengine kwa haya makubwa ambayo wameyafanya kubaini matatizo mbalimbali ya kimiundombinu, kubaini uchakavu wa madarasa, kutokuwepo kwa miundombinu mingine. Mfano tumesikia hapa hakuna bwalo, hakuna jiko zuri, jiko linalotumika ni kama mabati yaliyoegeshwa, vitu kama hivi. Sasa fedha zinazokuja, je, zitatekeleza vizuri? Lakini je, serikali itaongeza bajeti kama walivyopendekeza?
Na imani sasa kwa kamati hii ya PETS ambayo imeundwa na ikapikwa ikapikika, sasa hivi miradi ya Azimio haitokuwa na changamoto yoyote ile na itafanikiwa kwa 100%.
Rai ya wananchi ni kuendelea kuboresha mazingira ya shule pamoja na kujenga nyumba za walimu ili kuwapunguzia umbali mrefu wa kufika shule.
Kwa shule hii ya Azimio, kitendo cha walimu kutokuwa na nyumba kwa halmashauri ya mji Makambako na kwa ardhi hii tulionayo ya shule hii ambayo sasa hivi tunaiona, nafikiri kwa mawazo yangu ujenzi wa shule za walimu kuwepo maeneo haya.
Taarifa inasema kwamba baada ya maboresho ya miundombinu ya shule kumekuwa na ongezeko la wanafunzi, ambapo mwaka 2021 kulikuwa na jumla ya ongezeko la wanafunzi 706, 2022 wanafunzi 746 na mwaka 2023 wanafunzi 762. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Azam TV, burudani kwa wote.